Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo ni kumfanya Mungu kama mwanadamu ama kumfanya Mungu wetu kwa katika ukawaida, heshima ya kumzoea Mungu, yani kama mwanadamu ambaye ni mimi na wewe tuko hapa duniani. Tumezoeana ama tumejuana, so hatuna tena heshima ya kuwa tunaye baba ambaye ni baba mababa. Hatupatii Mungu ile heshima yake ya kuwa yeye ni mkuu wa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye ambaye anadharau neno hajadharau ile neno, bali amemdharau nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafakari hili wakati tunapoenda kuingia katika ujumbe ambao ulikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Neno la asubuhi limetuambia kuwa tuwe watu wa Je, kuna mtu umebeba ndani yako? Kuna mtu ambaye umebeba ndani yako? Kuna mtu mwenye ambaye unachukia? Kuna mtu mwenye ambaye unanung'unika juu yake? Na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naja pale pale, kila mwenye ambaye anadharau neno ufanya nini? Umesema hujabeba mtu, umesema huchukii mtu, lakini nyuma yako huenda kuna jirani yako, nyuma yako huenda ni mume wako, ni mke wako. Kila mwenye ambaye anadharau neno ufanye nini? Tumeomba neno la asubuhi ni kufanya nini? Upendo. Sasa ukidharau huo upendo umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu Kristo makofi kwa ajili ya. Amina. Tusimfanye Mungu katika wanadamu. Tusimfanye ama kumzoea Mungu kama mwanadamu wa kawaida. Tusimzoee Mungu kama vile unamzoea Anderson Karabu. Tusimzoee Mungu kama vile unazoea mume wako ama mke wako. Patia Mungu heshima yake kikamilifu. Patia Mungu sifa yake 100% katika kuenenda kwako na katika kutembea kwako, patie Mungu yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Esta ya kwanza mali 1 kuanzia 10 hadi 22.
Kitabu ni Esta 1 mlango wa 10. Nasema, hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bizta, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero.
Amina. Ndio.
11. Wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme ili kuwaonesha watu wa maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso.
Ndio. Ndio.
12. Basi Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. 13.
Ndio.
Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
14. Na karibu naye wameketi Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, wale maakida saba wa Uajemi na Umedi, waliouona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza katika ufalme.
Ndio. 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 Ndio.
Akawauliza. 15. Tumfanyieje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba.
Naam. Ndio. Ndio.
16.
Naam.
Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia Yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero.
Ndio. Ndio.
17. Kwa maana tendo hili la malkia halikujulikana,
Litajulikana.
litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao.
Naam. Ndio. Ndio.
Itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja.
Naam. Ndio.
18. Hata na leo hivi mabibi washtakiwa wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia wataambiwa vivi hivi maakida wote wamfuate. Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele.
Ndio.
19. Basi mfalme akiona vema, na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Uajemi na Wamedi, isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalikia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye.
Ndio. Naam. Achia hapo. Habari hii tunaijua. Aliko Yesu. Habari hii ya Vashti na mfalme Ahasuero tunaijua, ya kuwa mfalme alikuwa ameandaa sherehe, akafurahia rohoni mwake, akawa akona wakuu wangapi? 7. Anafurahia, akawatuma, nendeni mkamwite bibi ya mfalme aje katika hii sherehe. Lakini huyu bibi ya mfalme akasema sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Je, hili ni jambo gani ambalo liko hapa? Tukilisoma tunaona kawaida mfalme amemwita mke wake, lakini mke wake akakataa. Lakini twende katika ile sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme amemwita mke wake. Katika siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyoni mwake kwa divai, aliwaamuru makuhani, ndio matowashi, wasimamizi wa nyumba saba waliomo mbele zake, wamlete Vashti malkia mbele, akawa amevaa taji ya kifalme. Mfalme alikuwa amejipamba. Bwana Yesu asifiwe. Je, mfalme huyu ni nani? Mfalme huyu ni Yesu Kristo aliye hai. Mfalme huyu ni Mungu wetu aliye hai. Amina. Amekuita wewe malkia. Maanake sisi sote tuko hapa, ndio Mungu wetu ambaye tunamngojea. Lakini katika ule wanadamu wetu tukamfananisha Mungu kama mwanadamu. Yesu Kristo amekuita kwa kukuonya katika njia zake. Mwanangu njoo, bibi yangu njoo. Sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Je, kama wewe mwanadamu uliye na damu na nyama unaweza kasirika katika kudharauliwa kwako na mke wako, unaweza kasirika katika kudharauliwa kwako na mume wako ama na watoto wako. Je, si zaidi ya ile Baba aliyetuumba? Bwana Yesu asifiwe. Yeye amekuita katika njia zako ama katika uovu wako. Amekuita kama mtu mwenye ambaye amemremba katika njia iliyo nzuri, amemuumba katika mfano wake ndani yako, akaweka matunda mema ya kutii, ya kuwa na kiasi, ya kuwa na upendo, ya kuwa na uvumilivu. Lakini kumbe mfalme hakujua kuwa ndani ya mke huyu hizi vyombo alitoa, hizi ambazo alikuwa amepewa alitoa, akajenga ndani yake, akaweka vingine, akaweka kiburi, akaweka kutokutii mume wake. Bwana Yesu asifiwe. So akamfananisha mfalme kama kawaida. Leo hii mimi na wewe tumeonywa. Leo hii mimi na wewe tumeambiwa acha hii, acha hii, acha hii. Kuonywa kwako Yesu hajakuja uso kwa uso, bali kupitia kwa nini? Kwa maandiko na watumishi wake alioweka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Umeonywa, umeonywa, umeonywa.
Unaambiwa usiwe na chuki. Ni bwana yako ambaye anakuambia, ni mfalme Vashti anamwambia Esther njoo. Lakini huyu Esther ambaye ni mimi na wewe siku ya leo tunaitwa na Mungu wetu njoo, lakini ndani yetu tunamwambia a. Tunamfananisha Mungu kama kawaida, ambaye unaweza mtania, ambaye unaweza mkosoa, ambaye ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Tusifananishe Mungu katika ukawaida. Tusimzoee Mungu jinsi unavyozoea watoto wako. Tusimzoee Mungu jinsi unavyozoea wanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mpigeni Yesu Kristo makofi. Mimi na wewe leo tumeitwa na Mungu tukakatazwa. Neno hili linahubiri si katika kukosoa mtu, si katika kuhukumu mtu, si katika kupiga mawe mtu, manake mimi niko ndani ya hao watu ambaye huenda nitasema kumbe hata mimi mwenyewe niko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Yesu yatimie. Manake neno lake ni upanga ukatao kuwili, hata kugawanya nafsi na hili neno likikujia ama hata likijia mimi, hainipasi kuinuka, hainipasi kujipa haki, bali imenipasa kuingia magotini mwambie Yesu, nipe mwelekeo. Yesu, nipe njia ya kwenda. Ndiyo hili limekuja, ndiyo mzigo huu Baba nimeubeba, lakini Baba ni uchungu kuondoa. Yesu Kristo nisaidie huu mzigo kazi ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. So hili neno ya siku ya leo likikugonga, tafuta nafasi yako na Mungu wako. Tafuta nafasi na Baba aliye hai, umwambie akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tumekatazwa mambo na madawa. Leo hii umekatazwa mambo na marembo. Leo hii umekatazwa mambo ya kusonga. Bwana Yesu asifiwe. Ni Bwana yako ambaye amekuita, si mwanadamu. Kama hili neno limepungukiwa, kama hili neno si neno la Mungu ambayo ndio ile kwa Timotheo, kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya wanadamu na kuadibisha katika. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno liko kutuonya, na kutuonya si kukaa hapa duniani, bali kutuonya ili tukapate kwenda uzimani wa milele na milele. Amina. Hili neno haliko katika kuongea tu kawaida, bali hili neno liko tu ili tukapate. Ukionywa imepasa kuungama, ukionywa imepasa kushuka, ukionywa imepasa kutafakari njia za Mungu ni zipi. Je, hii ambayo inafuata ni wanadamu ama hii ambayo inafuata si wanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia kuhusu mfalme Vashti. Ameitwa na mfalme pale, akamfanya mfalme kuwa ni mtu wa kawaida. Mfalme huyu ni mtu mwenye mamlaka. Mfalme huyu ana uwezo hata kumaliza malkia hapo kwa hapo, maanake ni mfalme, na kuna sheria na taratibu ambazo tumewekewa. Ni sawa na hizo sheria na taratibu ambazo tumewekewa na Yesu Kristo kufuata ili ukapate kukaa naye uzima milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia nini? Tumeonywa. Narudi pale. Ni mimi na wewe tumeonywa. Mwanangu njoo, sitaki. Kwa sababu gani? Ndani yako hauna upendo. Mwanangu njoo, sitaki kwa sababu ndani yako kuna kiburi. Mwanangu njoo, Yesu analia kila siku, sitaki kwa sababu ndani yangu nina marembo, ndani yangu nina madawa. Je, Bwana Yesu asifiwe. Mungu huyu, neno hili halikuji bure, watumishi wa Yesu. Kama lingekuwa ni bure, hatungekuwa tuko nalo. Kama lingekuwa ni bure, ingekuwa hakuna haja. Lakini Esther alikataa maamuzi ama kukaribishwa kwake na mfalme. Leo hii Esther ni mwanamke, mwanamke ni kanisa, na kanisa ni mimi na wewe. So kuna ule mmoja ambaye ataenda kinyume na Yesu, Yesu atamkataa na itabidi achukue mwanamke mwingine ambaye anamtii, ambaye anamwenenda jinsi yeye anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuogope kukataliwa na Yesu. Tumpatie Mungu heshima yake. Tumpatie Mungu heshima yake 100 kwa 100. Ni mengi ambayo tumefundishwa, lakini kuyafuata imekuwa uzito. Kwa nini? Gharama ya toba haikuji bure.
Haikuji bure kuacha mpango wa kando, haikuji bure kuacha pombe, haikuji bure kuacha madawa, haikuji bure kuacha marembo, haikuji bure. Lazima ugharamike. Ni lazima ugharamike ndio ukaweze kupendeza bwana yako. Mfano mmoja ni mwanamke mwenye ambaye ameolewa. Katika ile gharama ya kwenda kumtii mume wake haikuji bure. Maanake ndani yake kuna constitution ambayo ameiweka. Ndani yake kuna sheria na taratibu zake ambazo ameziweka. Lakini hapa kwa maandiko anaambiwa nini? Umtii bwana yako. Si hivi hivi. Ni lazima huyu mama apate kufundishika, apate kuelimika, ndio ajue kuwa bwana wake ni nani, bwana wake anataka nini, mume wake anataka mambo gani. Sizungumzii mume wa damu na nyama, nazungumzia Yesu Kristo. Pigia Yesu Kristo makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tusifananishe Mungu na wanadamu. Tusifananishe Mungu na wanadamu. Tusimzoee Mungu, wapendwa. Ni leo hii umeingia katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni leo hii umeenda kuombea mpendwa mahali ambapo uko karibu ama ni nyumbani. Amekuita kwa jina lako. Na unajua aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliye nje. Ni leo hii umeitwa katika maombi ama umeingia katika maombi, lakini unashaka na yeye mwenye ambaye unamuomba, unamchukiza Mungu. Jiamini kama wewe, chukua imani, usimkasirishe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeingia katika maombi ama ikiwa umeenda mahali ya kuombea ni mgonjwa, kuwa na imani ya kuwa yeye mfalme aliyekuita atakuwezesha katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni jana nilipokea habari hii ya kuwa kikombe hichi leo ni changu. Ilikuwa ni masaa ya jioni jioni. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali nafanya kazi ikawa kuna vigongo ama kuna pakanga akasimama jioni yake akasema kuanzia kesho hakuna kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Ni jana hiyo. Lakini ndani yangu nikasema na kuamini wewe Mungu, na ni wewe itakavyokupendeza ama jinsi itakavyokuwa, nitangulie kwenda kuongea na hao. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ni wewe, jinsi kile ambacho utakachokuwa bado utabaki kuwa Mungu. Ikiwa nitapata kibali bado ni Mungu. Ikiwa nitakosa kibali bado wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shaka niliondoa, nikamwambia ni wewe jinsi itakavyokuwa. Naamini nilipofika pale nikamwambia kesho hakuna hofu. Okay, kuna yale majina tukiwa mahali nafanya kazi naambiwa pastor, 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 kesho hakuna kwenda off. Nikamwambia ni sawa, lakini kulingana na ule utaratibu ambao tuko nao kanisani, imempasa basi niruhusu kesho niende niwaage wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Amini usiamini, haikuwa na uzito, lakini kuna wale ambao hawajaenda off leo. Je, una shaka na Mungu wako? Una shaka na Bwana yako? Amini, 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 amini nakwambia, amini, amini, ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mungu ana uzima. Oh, amini, amini, amini kwambia, amini, amini, ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Wote waliomwamini Mungu uzima uko ndani yao. Amina. Mpige Yesu Kristo makofi. Wote wote ambao wanamwamini Mungu bila kupungukiwa na chochote. Na lingine ni Bwana Yesu asifiwe. Huko kibaruani, si ya nje. Huko kibaruani wote wote ni wachache, karibu watano ama sita washapokea ile Johnson Johnson, AstraZeneca na Pfizer. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile namwamini Mungu na namwomba Mungu, Bado niko kibaruani. Kwa nini niwe na shaka? Kwa nini niwe na shaka? Nilimwomba Yesu nikamwambia, ikikupendeza wewe, kama hapa nitafikia mwisho, mapenzi yako iwe. Ndiyo mshahara huko. Ikikupendeza Baba, iwe kazi imeishia hapa, mapenzi yako itimie. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tusifananishe Mungu na wanadamu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Iwe umepata, uwe umekosa, iwe umeudhiwa, iwe umefarakishwa, Mungu atabaki kuwa Mungu katika njia zako zote. Amina. Tusifananishe Mungu na wanadamu. Yeye yuko sehemu ya juu, anatuangalia sote katika matendo yetu. Yeye yuko sehemu zote, anatuchunguza kila sana, kila wakati katika matembezi yetu. Tumwamini yeye jamani. Uamini Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu. Uamini Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. 16. Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na wakuu wa huyo Vashti, Malkia humkosea mfalme tu peke yake, ila na wakuu wote wa watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hili la malkia litajulikana na wanawake wote, na hata wa Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja. Bwana Yesu asifiwe. Je, mimi na wewe, ikiwa Mungu huyu tutamfananisha na mwanadamu, amekuonya akakwambia kuwa na upendo, kuwa na uvumilivu, alafu katika huyo hali yako hauna upendo, hauna uvumilivu, hauna kutii neno lake jinsi lilivyoandikwa, hauna roho ya kunyenyekea, hauna roho ya kushuka, bali unajipa haki. Namzungumzia Vashti, hauna hiyo roho. Na Mungu afanye nini? Amekuita njoo, amekuita njoo, ukakataa katika hali yako na akuache hivyo. Leo hii kungekuwa na uwezo wa uponyaji kweli? Hakuna. Kungekuwa na uvuvio wa roho kweli? Hakuna. Maanake huyu Mungu angekuwa ni wa kawaida, mfalme angekuwa ni wa kawaida, amekosea na ameishi naye kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili lingejulikana kwa wanawake wote ambao wangeenda sehemu ya kudharau wanaume zao. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ya kuwa huyu kanisa moja limekosea likamfanya Mungu wa kawaida, makanisa yote yangeendelea na uzinzi, yangeendelea na usherati, yangeendelea na uovu wote, na hakuna lolote. Manake ni wa kawaida, hana mamlaka yote na sheria yote. Hata ukikosea yuko tu bana na uchafu wake yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hachangamani na uchafu wowote katika maisha yetu. Bado atakuwa msafi, bado atakuwa mtakatifu kila siku na kila wakati. Kile ambacho amekuonya na ukajipa haki nacho, huenda kama hujamtafuta Karona kweli kumuulizia, alikuondokea zamani, mfalme alikuondokea zamani, na ukabaki utupu, ukabaki utupu, ukabaki unaimba, ukabaki unaomba. Ndio amesema ombeni lolote kwa jina langu atawapatia, lakini lile lango ambalo tunalitazamia, ile sherehe ya ile siku ambayo tunatazamia na mfalme, atakuzuia hapo. Manake ulifanya kawaida katika njia zako na mienendo yako, na ukabaki na hila zako zote ndani yako, na ukawa unamfuata ni bwana yako, ukawa unamfuata ni mume wako, ukamfanyia ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tumfanye Mungu kuwa Mungu aliye juu ya vyote. Tusimfananishe Mungu na wanadamu. Ukionywa onyeka. Hata ukiona kuwa ni mchungaji amekuonya, labda amekuonea, piga magoti, muulize Yesu anasemaje. Vile mtumishi anatufundisha, hatuhubiri kwa kufunga. Kuna nafasi yako wewe kumtafuta Yesu Kristo akuongoze. Lakini ukijipa kiburi na kusema kuwa mchungaji amenihukumu, mchungaji amenimaliza, Mbele ya hiyo siku hautasema kuwa mchungaji, mchungaji, la, itakuwa wewe kama wewe. Na kama vile hapa duniani kuna video tunachukua kila siku za matendo ya duniani, mbinguni ni zaidi. Mbinguni ni zaidi. Hutasema kuwa sikuonywa, hutasema kuwa sikusikia. Maanake hapo shetani anatuhukumu kwa neno. Mashtaka yetu yanapeleka kwa neno. Ikiwa mimi niko hapa na natenda sivyo inavyompendeza Mungu, na leo hii nikalala, matendo yangu yananipata, na matendo yangu sitahukumiwa kwa mdomo tu ya kuwa wewe umekuwa kufanya dhambi, wewe umekuwa kufanya usherati, wewe umekuwa mtii Mungu wako. La, nitahukumiwa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno lina nguvu ukiliamini. Hili neno linaweza kuvunja chochote ndani ya mioyo ya moyo wako, mwanamke wa Yesu, ukiliamini. Bwana Yesu asifiwe. So tujaribu sana kumtafuta Mungu na tumheshimu sana Mungu katika njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Tusimfananishe Mungu na wanadamu. Maanake tukifananisha Mungu na wanadamu ndio tutakuwa naye duniani, lakini atatukataa hiyo siku ikifika. Tulimfanya ukawaida na yeye bado si wa kawaida. Hakuna mwanadamu ambaye alienda akakaa na Mungu akisemezana naye jinsi yeye anavyotaka kuishi. Maanake katika kule kuishi kwetu ni kwa ajili ya vitu ambavyo viko duniani, vimetufunga macho, vikatuvaa, vikatuingia katika akili na mawazo, tukaona tuko sawa. Sawa na ile methali inasema kila njia ya mwanadamu iko sawa machoni pake, lakini mwisho wake Bwana ambaye ndiye Mungu wetu anachunguza mioyo. So wakati wewe unatenda dhambi, wakati wewe unakuwa katika njia yako ya kutokutii neno, uko sawa. Na yeye amekuonya, lakini wewe uko sawa. Mwanangu, acha hili, niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Niseme mtoto wangu namuonya, baba, achana na ulevi. Ah, baba niko sawa. Baba, achana na kurukaruka na wasichana. Ah, baba niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika ile siku, ule usawa wangu kumbe si usawa, bali imenishia kilio. Ule usawa wangu ulikuwa naona niko sawa katika uzinzi wangu, katika usherati wangu, katika kutokutii neno kwangu, kumenigharimu kuingia katika ziwa la moto, ambao humo ndani kuna funza ambao wanakula watu. Marko 9:42 kushuka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwaje wewe unayemwamini Mungu aliye hai? Itakuwaje wewe Mungu anakutendea, lakini neno lake huliamini? Neno lake imekuwa unajipa haki kwalo. Ile mali imeandika kutakuwa na kilio na kisagameno, si kwa wenye dhambi ambao kwa mataifa mtaani ambao labda hawajamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kilio na kisagameno na kusagameno ni kwa wale ambao wamejua neno, ni kwa wale ambao wamesikia neno, lakini wakaenda kinyume na neno, wakasema wako sawa. Utakuwa unalia ukitafuna meno yako ukisema, Yesu ningalijua, Yesu ningalijua, ningekuwa nisingefanya hili, Yesu. Lakini huyo Yesu ukimwita hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Mwite sasa, mulilie sasa, muombe sasa madamu uko hai. Mwite sasa, neema bado iko. Mwite sasa akuongoze, akumuulize Yesu, ni lipi ambalo limenipungukia ndani yangu? Ni lipi ambalo limenifungukia ndani yangu Yesu? Nisaidie kutambua. Lakini kama hatumuiti, maana yeye ni baba, ni sawa na mtoto mchanga ambayo imempasa kumuuliza babake maswali, babangu, je, nikifanya hili na hili ni dhambi? Na baba mzuri atamwambia, mwanangu, hili ni mbaya, hili ni mbaya. Lakini hatuna nafasi ya kusemezana na Mungu. Hatuna nafasi ya kumtafuta Yesu, ya kumuuliza, je, hili niseme la madawa, hili la kusonga nywele, hili la kuvaa mikufu, hili Yesu, hili la kujua kwa niko sawa, je ni mbaya? Maanake kuna ile picha ambayo unaona katika makanisa mengine ya kawaida, kwao yote ni sawa, wanavaa trouser, wanaweka makeups, wanaimba marasta. Bwana Yesu asifiwe. Kwao ni sawa, na ni kweli wanaamini wanaenda wapi?
Lakini njia hiyo ni nyembamba na ni wachache watakaoiona. Bwana Yesu asifiwe. Njia hiyo ni nyembamba, njia hiyo ni nyembamba wapendwa, na wembamba wake umefanywa kwa ajili tuondolewe hizo takataka zote. Lakini kama utapata nafasi ya kumlilia Yesu kumuuliza, ama kama utajipa katika hiyo hali, hakuna siku atakusaidia. Utakuwa uko sawa, lakini hauko sawa. Maanake yeye anachunguza njia za kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu Kristo makofi. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji ya damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia, sitimizi sheria, nijapofanya bidii na kulia na kudhii, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa kwa kazi zote pia, sitimizi sheria, nijapo bidii nikilia na kudhii, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoka. Piga Yesu Kristo makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mwili huu wa nyama, kwa sababu ya udhaifu wetu kama wanadamu, kutimiza ile sheria ya Mungu ni gharama. Katika kazi zetu ambazo tunafanya tumepungukiwa na mengi, lakini inampendeza Mungu yule akitubia dhambi zake. Inampendeza Mungu katika kuona ule mtoto mwenye ambaye analia, anajidhihiri mbele za Yesu, anajishukisha chini, anagaragara katika roho na kweli. Inampendeza sana. Mungu anapenda mtu kama huyo, wa kulia mbele zake, wa kutubu kila sana, kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tufuate mfano huo, tufuate mwelekeo huo, ili tukapate kumwona Mungu. Matendo ya Mitume 19:11-16. Kuna wana wawili hapo wasikia ambao walimfanya Mungu katika ukawaida. Walimwona Mungu ni mwanadamu, walimwona Mungu ni Karumanzire, walimwona Mungu ni kajiwe, walimwona Mungu ni maji marefu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 19:11 mpaka 16.
Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa 11 inasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 12, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 13, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule yule anayehubiriwa na Paulo.
Naam. Naam.
Mstari wa 14, walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Mstari wa 19.
Naam.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo ninamfahamu, lakini ninyi ni nani?
Ndio.
Mstari wa 19.
Ndio.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa.
Naam. Enda 17 mpaka 20.
Mstari wa 17. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso, hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Mstari wa 18. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Mstari wa 19. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele yao, mbele ya watu wote.
Ndio. Naam. Naam.
Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
Ndio.
Mstari wa 20.
Ndio.
Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii kuna wana wawili wa Skewa. Amina. Walimwona Mungu ama Yesu ambaye Paulo alikuwa anamtumia ni wa kawaida, ni sawa na ile tunguru umepewa na mganga, kwacha kwacha, kama ile maji yako umepewa uende urushe rushe na nini na pepo itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wawili waliona kuwa hii ambayo Paulo anatumia ni sawa na ile maji yako ya baraka, maji ya kuombewa, amelala kwa madhabahu. Waliona huyo Yesu ambaye alikuwa ni Yesu yule wa kupanda madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Waliona ni kawaida, yani kitu ambacho haina ukuu wote, ni kitu ambacho wanaweza kuwa nacho, ili hali wao ndani yao hakuna Yesu, ndani yao hakuna Mungu, wakamfananisha Mungu kama mwanadamu. So hakujua lolote ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni mimi na wewe ambao tuko hapa duniani. Ni hatari sana kwenda kujiingiza katika vita ambazo hujalikwa. Unatoka hapa ndani yako umeshiba, kwa mwezi mzima umeshiba, unapata mwendawazimu pale, unaanza kuemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu ana taratibu zake. Mungu hajapungukiwa na kitu, ana taratibu zake ya kuwa imetupasa kuomba, kufunga, kusoma neno. Lakini wewe umekuwa katika ule kawaida wako, shiba, kulala, neno hakuna, hata tenzi hakuna, ukawaida. Alafu hapo hapo jirani kuna mtoto amelipuka na ugonjwa, ukasema hata pia mimi nimeokoka, nina roho, ninakemea. Utakemea, jasho litakutoka. Nisemeje? Mungu ana taratibu zake na Mungu hafananishwi na ukawaida wowote. Utakemea, utakemea na umejiita wewe ni nabii, mimi ni nabii, kila pepo inanitii, na huku mwezi mzima ama mwezi miwili imepita, hauna lolote la kujaza aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakemea, utakemea, utatoka jasho, mwisho utakuwa nani? Mwongo. Maanake hizi vita umejiingiza kwazo si ya kuwa kweli wataka kumtumikia Mungu, bali wataka wanadamu wakuone ya kuwa una huo uwezo. Ni sawa na hao na Waskewa wakaona kuwa Paulo kile ambacho anatumia sisi pia sasa tumia, tukatoa mapepo, tukagombea magonjwa na takataka zote. Bwana Yesu asifiwe. So mimi na wewe kama tutamfanya Mungu katika ile heshima yake, kama tutamtambua Mungu katika ile kawaida yake, tutafanya kama wana wa Skewa. Kama hakuna kusoma neno, kama hakuna kufunga, kama hakuna kuomba kila saa, na ukajiingiza katika vita ambavyo si vyako, utafanywa na hao sawa na hao. Maanake kama kweli unamjua Mungu, Anataka hili, anataka hili, anataka hizo njia zote tatu ama na zaidi katika kule kuomba. Lakini wewe huko katika hizo, huko katika mahangaiko ya kila siku ya kawaida, kuomba ukilala jioni hivyo hivyo, na huku unataka kukua nabii, na huku unataka kuwa mtume wa kuonekana. Mwishowe utaingia katika ule upande mwingine, utavuliwa manguo, utavuliwa nguo, na nguo hizo kuvuliwa si nguo hizi, bali ndani yako utakuwa hauna kitu. Na mwishowe ukishindwa kukemea hiyo pepo atoke, utaenda kutafuta Karmanzira akupatie kitu nao pia uonekane kama Paulo. Lakini wewe ule hujui Paulo amegharamika vipi hata akapewa hiyo neema ya kuombea pepo atoke. Bwana Yesu asifiwe. Tusimfanye Mungu sawa na wanadamu katika njia yote, kama katika vile vita vyote ambavyo tunapitia. Acha twende katika ule utaratibu wa Mungu ambao ameliweka. Tuwe na kiasi na tuwe wapole na wenye busara. Bwana Yesu asifiwe. Katika matendo yetu yote sisi tulio wateule, haitupasi kuwa watu wenye msisimko, haitupasi kuwa watu wa kujulikana julikana na watu, ama kutaka kujulikana kuwa fulani anaombea, fulani anakemea. Acha katika ule kujishusha kwako, Yesu mwenyewe hapo hapo katika aidha ni nyumbani ama ni njiani ama ni kazini, watakuza moja, lakini huyu si mtumishi, anaweza tusaidia katika hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si wewe umejipiga kifua, mimi naweza kemea pepo, mimi naweza kemea magonjwa yote yakatoka. Utaibika, maana hauko tayari kwa vita hizo. Utakuwa sawa na wanaskewa. Unamtaka Yesu, lakini si Yesu wa kutenda, bali Yesu wa vituko. Utaombea, utaombea, ni mtu amepagawa, mwishowe utaanza labda huyu pepo itabidi tutafutie mbinu nyingine. Huyu pepo itabidi tupeleke mahali kuna mafuta ndo atatoka rahisi. Huyu pepo leteni maji. Utaanza vituko, maana hauko tayari. Haujakaribishwa, umejikaribisha mwenyewe, umejipeleka. Tuache Yesu achukue nafasi ndani yetu. Acha neno lake liende sawa jinsi alivyotufundisha. Tuweni wapole, tuweni watu wenye hekima katika utendaji kazi wote katika huduma zetu. Tuweni wenye busara. Acha Yesu mwenyewe akutambulishe yeye mwenyewe, lakini si ile kujipiga kifua ya kuwa wewe ndiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijipiga kifua utakuwa sawa na wanaskewa, utasakatwa, utaaibika, utatafuta mahali ya kuingiza kichwa utakosa. Maana umemfanya Mungu ndo kawaida, lakini Mungu ana taratibu zake jinsi ambavyo anatupasa sisi twende. Lakini wewe ukatambua njia zako, ukaona uko sawa, uko sawa bila kusoma neno, uko sawa bila kufunga, uko sawa bila kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi. Tumtafute Mungu katika kweli. Tumtafute Mungu katika ule kweli wake. Tusifananishe Mungu na wanadamu. Tumsifanye Mungu awe wa kawaida. Hata ikifikia mahali ni kazini mwako ama ni majirani ama katika hizi mjadala zenye ambazo haziko, tujiepushe nazo sana. Maanake ikiingia mahali tunabishana neno la Mungu, yule aliye ndani yako atakuacha. Yesu mwenyewe anajipigania mwenyewe. Ukipata watu wako katika mwadhara wanasema Mungu si Mungu, Yesu si Mungu, Mungu ni shetani. Yeke kando, acha uwe mpumbavu, lakini kile ambacho unalinda ndani yako unajua wewe mwenyewe. Maanake kujiingiza pale utachafuka. Yesu huwezi mpigania kama mwanadamu, bali yeye atajipigania yeye mwenyewe 100 kwa 100. Hajapungukiwa na chochote, atamsaidia na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hajapungukiwa. Yesu mahali ulipo mambo huwa sawa. Yesu Yesu mahali ulipo mambo huwa sawa.
Yesu mahali ulipo, mambo huwa sawa.
Mambo huwa sawa.
O Yesu mahali ulipo mambo huwa sawa.
Yesu mahali ulipo, mambo huwa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Tukimpatia Yesu ama Mungu wetu nafasi yake kokote pale tuliko, atajidhihirisha mwenyewe, atajifunua mwenyewe, na kuna watu watapata kupona kupitia kwa wewe. Kuna watu ambao watapokea huo ujumbe ya kuwa wenyewe ndio watamhubiri Yesu aliye ndani yako, si wewe utakayehubiri, wenyewe ndio watakaonena. Kuna Mungu amekutambulisha kwao, ukaombea mtu amepata uponyaji, so wao wenyewe ndio watapeleka hizo ujumbe. Acha wewe usipeleke, wao wenyewe wampeleke Yesu wako. Hiyo itakuwa sawa na hiyo Matendo ya Mitume 17 hadi 20, ya kuwa habari zao zile zilienea na kuna waganga na wachawi wakapona kwa kusikia kweli yule Mungu ambaye Paulo ambaye anahubiri si hawa, si wetu ambaye wa nyungu, si wetu wa madhabahu, si wetu wa maji na mafuta, bali yeye anaponya pasipo lolote, pasipo kusaidiwa. So wao wakapata, watu wengi wakapata hizo habari kuwa wana wa Skewa walifanyiziwa, wana wa Skewa walitendewa, wakararuliwa manguo, na hapo wakajua kweli Mungu wa Paulo, Yesu wa Paulo si wa kawaida. Mambo yake si ya nyungu, mambo yake si ya vitabu vya kupelekwa kwa kama na majini, mambo yake si ya maji, mambo yake si ya mafuta, bali yeye anatenda sawa sawa. So katika jambo hili tumpatie Mungu nafasi, tuondoe ndani yetu roho ya msisimko, roho ya msisimko ya kuwa tunajua najua. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na hiyo, tumwambie Yesu, ndio tuko na udhaifu. Tumwambie Yesu atusaidie, atuondolee roho ya msisimko, atupe roho ya kubondeka, roho ya kunyenyekea, roho ya kuacha mapenzi yake yatimie katika kila njia zetu. Amina. Kitabu cha Yuda mstari wa 5 hadi 8 nasema, tena napenda kuwakumbusha ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana kisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe kila yenyewe wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Ameweka katika vifungo vyao milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile, kama vile Sodoma na Gomora na mji uliokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumpatie Mungu nafasi yake, tusifananishe Mungu na wanadamu. Wale waliotolewa Misri hawakujua yule Mungu aliye naye ama yule Mungu mwenye ambaye anapeleka, walimwona ni Mungu tu wa kawaida, ndio wakainukia inukia, ikafikia mahali wakaenda wakamwambia Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Ama walimwambia Aroni awatengezee Mungu wa nini? Wa ndama wa dhahabu kwa ajili ya yule Musa mahali ameenda, hawajui kile ambacho kimefikia. So wakatamani wawe na Mungu wao wakivyao ndama. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu aliye hai, yeye kila kitu ambacho kiko chini ya jua anakiona. Anything ambayo iko in this world anaiona mia kwa mia. Wakatengezewa Mungu, wakatoa nini? Vyombo vyao vya uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoa vyombo vyao vya uzuri vya dhahabu na fedha, wakatengezewa ndama. Wakataka kubadilisha Mungu aliye hai kwa Mungu wa kuonekana kwa macho. Hapo ndipo ilianza chukizo la Mungu kuchukia mambo ya nini?
Warembo.
Amina. So after walifanya hivyo, wote waliofanya hivyo wakaangamizwa.
Je, Mungu huyu tufananishe na kawaida? La. Wakati wa Sodoma, kijiseme kama Mombasa nzima, watu waangamizwe, wabakabakia wangapi? Sodoma na Gomora walibakia wangapi? Nane. Nuhu ndio nane. Sodoma na Gomora walibakia Lutu na watoto wake wangapi? Wawili. Sasa leo hii ni Mombasa ambayo tunajigamba, ama mimi najigamba kuwa na Yesu, nina Yesu, nina Yesu. Kumbe sina Yesu. Maanake njia yangu nataka Mungu anifuate ama Yesu Kristo anifuate, nimemfanya ukawaida. Katika uovu wangu ama katika uozo wangu, Mungu anifuate jinsi ninavyotembea. Nikienda kwa mpango wa kando, Mungu nifuate, niko sawa hapa mimi. Nikienda katika kusengenya, Mungu nifuate, niko sawa mimi. Nikienda katika kuabudu sanamu, Mungu niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya Mungu aliye haya anachukia. Mambo haya Mungu kumfanya kama mtu wa kawaida anachukia. Tukiangalia hiyo picha iliyotangulia ya kuwa aliteketeza ama aliangamiza wanadamu wengi kwa kuchukulia ni Mungu tu wa kawaida, ya kuwa hawezi fanya lolote wala hawezi kuwaua wanadamu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tumpatie Mungu heshima yake, tumpatie Mungu ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tusimpunguzie. Ukimpunguzia Mungu utukufu wake, ndio kile ambacho utaona kuwa kile ambacho unafanya kiko sawa. Hata kama kwa maandiko umeonywa, utasema niko sawa. Lakini inahuzunisha huko twendako usimamishwe kwa sababu ya kile ambacho ulikisoma kwa macho yako, ukasema hiki huenda ni cha wale, hiki si changu wakati huu. Inahuzunisha hiyo siku. Ulijua kweli, ukakataa kufuata kweli. Hata ukasikia ile andiko la Timotheo ya kuwa kila neno lenye, ngoja tulisome, pumzi ya Mungu ile hai ni Timotheo 3:16.
Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Ndio. Naam. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
na kuadibisha katika haki.
Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Ndio. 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 Amina. Piga. Njia ile nyembamba iendayo uzimani, njia ile nyembamba, oh, njia ile nyembamba iendayo uzimani, njia ile nyembamba iendayo, oh, njia ile nyembamba tena sana, ile nyembamba iendayo, oh, njia ile nyembamba iendayo uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Je, tutoe maandiko yale ambayo tumehubiriwa katika kutuadibisha katika kweli, na tukiyatoa tufuate yale yaliyo ndani ya mioyo yetu? Swali kwenu. Tutoe yale ambayo tunaona yanatukwaza, tutoe yale ambayo tunaona Mungu ametuonea hapa, na tutengeneze yetu ya kufurahisha mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, halijapungukiwa na kitu. Neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, watumishi wa Yesu. Ni gharama. Ikiwa kuna jambo limekulemea, ikiwa kuna jambo ambalo limekusonga sana, unaona ni uzito, ni uchungu kuacha, jidhilishe kwa Yesu, mlilie Yesu, mlilie Mungu, mwambie akusaidie. Mlilie Mungu katika roho na kweli. Manake kama lingeandikwa ingekuwa heri, kama haingeandikwa Ingekuwa heri kama haingeandikwa tusisonge, kama haingeandikwa tumwamini Mungu atatuponya, kama haingeandikwa tumtegemee Mungu kwa akili zetu na roho zetu, tungekuwa na mwanya wa kupenya. Lakini iliandikwa na ni pumzi yake, ni pumzi yake, ni pumzi ya Mungu aliye hai. Tuipate pumzi ya Mungu aliye hai. Tuondoe ndani yetu pumzi ama sauti za kutotii pumzi ya Mungu aliye hai. Inahuzunisha hiyo siku. Manake huenda tunahubiriana hapa. Sasa ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho. Niko hapa leo, nikifika jioni nimelala. Na itakuwa huzuni kiasi gani nimesikia hili neno leo na nimelala nibane pale mlangoni. Tafakari sana kwa uchungu. Tafakari sana kwa kumtafuta Mungu katika kweli. Tafakari sana kwa kuachilia kila ambacho si chako ndani yako. Umtafute Mungu akusaidie, ukaondoe kile ambacho si cha Mungu, ukaondoe kile ambacho ni machukizo mbele za Mungu. Usibaki debe tupu ndani ya kumtumikia Mungu. Usibaki box empty ambayo inaonekana nje imepana, inapendeza, lakini ndani yake hakuna dhahabu. Ndani yake kuna udongo ambao niseme ni dhambi na machukizo mbele za Mungu. Acha sisi wateule wa Yesu leo hii ndani yetu kujae dhahabu, ndani yetu kujae maombi, ndani yetu kujae kumtii Mungu, si kupungukiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inahuzunisha. Inahuzunisha. Tukiangalia leo vile watu wanaenda, vile watu wanatembea, vile watu wanakufa. Leo hii kwa basi, leo hii wamevukwa na maji, leo hii wamepigana, leo hii amemua bibi. Alafu unamjua Mungu katika roho na kweli, unajua neno lake, lakini hukutii neno lake, bali umejipa haki. Inahuzunisha. Tumtafute Yesu aliye hai, tumtafute Mungu na tumpatie Mungu yake 100 kwa 100. Katika mwili huu wa nyama tuko na udhaifu, katika mwili huu wa nyama tumepungukiwa, lakini yeye hajapungukiwa, ako tayari kutusaidia kila wakati. Lakini sisi wanadamu tunaona mengine Mungu anaweza, mengine Mungu hawezi. Inahuzunisha. Kwa nini umpimie Mungu uwezo wake? Kwa nini useme Mungu ili anaweza na lingine hawezi? Mwanadamu wa nyama, tumtafute Mungu. Wateule wa Yesu, tumtafute Yesu Kristo. Tumtafute Mungu kwa kulia, tumtafute Mungu kwa maombi, tumtafute Mungu kwa kufunga na kuomba kila saa, si siku moja, si siku mbili. Bwana Yesu asifiwe. Itatugharimu nini tupate kusifiwa na wanadamu? Itatugharimu nini upate kuinuliwa na wanadamu na ukakosa uzima wa milele? Na kweli ulikuwa unaijua na haki ya Mungu ulikuwa unajua, lakini kwa sababu ya kuogopa ndugu zangu, kwa sababu ya kuogopa baba yangu, kwa sababu ya kuogopa wale ambao nafanya nao kazi, hiyo ni sokoni, hiyo ni Kongowea, hata mahali nafanya kazi nao kazi, nisitende iliyo mapenzi ya Mungu, bali katende mapenzi yao. Je, inahuzunisha? Ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni.
Amina.
Utamwambia nini Mungu? Ya kuwa Mungu, ndugu zangu ndio walinifanya, ndugu zangu ndio walinifanya, nilikuwa naogopa ndugu zangu ya kuwa wangenitenga. Utamwambia Mungu ya kuwa familia yangu ingenitenga kama ningeacha haya, kama ningeacha haya Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utamwambia nini Mungu? Ya kuwa hukusikia? Je, tunataka tufanye kama wana wa Israeli walishipaza shingo, mioyo yao wakaifanya migumu, na mwisho wao ulikuwa ni gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, tunataka Mungu atujibie kwa neno gani? Tunataka Mungu aliye hai tumtambue kivipi kama sisi wenyewe tunadharau neno lake? Kama sisi Hatuendeni jinsi yeye mwenyewe anavyotaka twende, bali tunataka Mungu atufuate. Inahuzunisha. Tunaweza kulala wakati wote. Tunaweza kulala wakati wote. Ndio tuko mwishoni, lakini mwisho wenyewe yeye ndo anajua. Mwisho wangu ni yeye anajua. Mwisho wako ni yeye anajua. Mahali utaenda kulala ni yeye anajua. Mahali utaenda kupumzikia ni wewe unajua. Tuache roho ya kujipa haki ama kujipika kifua, ya kuwa mimi Mungu hawezi niacha, ya kuwa mimi naomba, ya kuwa mimi nakemea mapepo, ya kuwa mimi Mungu ananipenda. Ile andiko kwa Galatia nasemaje? Tujulikane sana na Mungu. Tujulikane sana na Mungu. Na je, Mungu atatujua kwa matendo yetu mabaya? Je, Mungu atakujua wakati umekataa neno lake? Je, Mungu atakujua wakati wewe unakataa mume wako, unakataa mke wako? Je, Mungu atakujua wakati unachukia jirani yako na leo hii imelala? Utaenda wapi? Utaishia njia gani? Utamlilia nani? Bwana Yesu asifiwe. Utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia nani? Waambiwa wache dhambi, wasema muda bado. Je, Yesu akirudi utamlilia nani? Kilio, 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 utamlilia nani? Wako wale ambao walishapita, wako wale ambao walikufa, lakini walikufa katika dhambi zao wakijua kweli. Leo hii wanatafuta angalau sekunde moja waje umwombe Yesu, ama waje umtukuze Yesu, ama waje watende yaliyo mema yaliyo Yesu Kristo. Lakini unajipa haki mtumishi wa Yesu, lakini unajipa haki mteule wa Yesu, ya kuwa hili andiko si langu, ya kuwa inahuzunisha. Kuna yule mwenye ambaye analiwa na chongo, kuna yule mwenye ambaye analiwa na funza huko. Hili andiko ni pumzi ya Mungu. Kama funza wangeandikwa hapa hatungelisoma. Kama moto haungeandikwa hapa hatungeusoma. Lakini moto uko na mbingu ipo. Kuna wale ambao wanalia kila siku, wako mangojeo ya jehanamu, wanatamani sekunde moja waje, waje, lakini haiwezekani. Manake neema kwao iliisha. Kwako mimi nawe bado kuna neema siku ya leo. Ondoa kubebana, ondoa kiburi, ondoa majivuno, ondoa kujipa haki katika neno. Mwambie Yesu akupande ndani yako upendo, uvumilivu, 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 uvumilivu katika yote. Ukiwa na uvumilivu utavumilia jirani yako. Ukiwa na uvumilivu utavumilia mke wako. Ukiwa na uvumilivu utavumilia watoto wako. Ukiwa na uvumilivu utavumilia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute Mungu, tumpatie Mungu yake, tumheshimu Mungu kama aliye juu yetu yote, tumheshimu Mungu kama mwenye ambaye anatuona katika siri zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumwona Mwokozi, nataka kumwona Mwokozi, nataka kumwona Mwokozi, moyo wangu upone. Je, nataka kumwona Mwokozi, nataka kumwona huyu Yesu, lakini matendo yangu je, yatamuona Yesu? Tujiulize sote, hata nikiwemo mimi mwenyewe ambaye nahubiri, matendo yangu yatamuona Yesu?
Bwana Yesu asifiwe. Matendo yangu yako vipi? Matendo yako mteule Yesu yako vipi? Shetani halali anatutafuta usiku na mchana, akitutoa laini tulio atuweke katika laini yake. Kwa njia gani? Unapata vishawishi vya hasira, vishawishi vya kuchukia mwenzako, vishawishi vya kutenda dhambi, na katika akili yako, kwa sababu umetulia, hausomi neno, hauombi, utaendelea kuconcentrate na hayo mambo, utatoka katika laini ya Yesu bali utaingia katika laini yake. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wazo lote chafu linakujia ndani yako, jitenge nalo, likuondokee, na uimbe nyimbo, uimbe zaburi, uimbe tenzi, uimbe nyimbo ya kumtukuza Mungu ili ukapate kumshinda shetani. Lakini wakati uko nyumbani, ni mume wako, ni mke wako yuko mbali, unafikiria mke wangu kuna jamaa ako naye, mume wangu kuna msichana ako naye, na ukikaribisha ndani yako itajenga nyumba, na ni kweli itakuwa ni kweli, maanake umeamini. Lakini ukikataa na usipe nafasi ndani yako, umwachie Yesu yote, utakuwa laini sawa na Mungu, utakuwa laini sawa na Mungu 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Tumkimbie shetani, wala tusimpe ibilisi ndani yetu. Ibilisi anatafuta kwa njia nyingi, na hata ikifika hiyo siku ya hukumu, sitasema kwa shetani alishawishi, manake yeye anakushawishi usichukue huyu, fulani mtumishi ako hivi na hivi. Ukinifungulia, nikikwambia mtumishi ako hivi na hivi, na pia wewe unifungulie milango tupate hiyo nafasi ya kuongea. Shetani ashakupatia ushawishi na amejitenga, lakini hiyo dhambi ashaipeleka mbele kwa Mungu. Waangalie wale wanaita ni wako. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mtu anakuletea sehemu ya masengenyo, sehemu ya ambayo si ya Yesu, jitenge nayo, jitoe kwayo. Jitoe kwayo, manake anatafuta nafasi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo Yuda, nikienda kumalizia bado kitabu kimoja na Ayubu, lakini naenda kwa Yuda kwanza. Yuda hiyo 1:3 inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mshindanie imani walioikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tuishindanie imani. Tuishindanie imani. Imani hii kushindania si venye unaketi kwako nyumbani. Lazima ugharamike. Ni lazima utaumia. Ndio maana majaribu yanatuandama, ndio maana tunachukiwa, ndio maana tunakataliwa, ndio maana unazatemewa mate. Ndio maana mnenaji wa kwanza akasema alifanya nini na mtu wa pikipiki? Watu kama tulikuwa alisemaje? Lakini yeye hakuwa amekosa. Pigia Yesu Kristo makofi. Tuishindanie imani. Lakini kama mtumishi Monyo angesema jino kwa jino, Yesu angekuwa yuko kando. Lakini alishinda wema akaweka nini? Ubaya. Ndivyo? Mmelala ama mmeamka? Alishinda wema akaweka ubaya, sivyo? Asanteni. Imetupasa kushinda huo ubaya kwa kuweka wema. Jirani yako amekutemea mate, jirani yako amepiga mtoto wako, usipigane na jirani yako. Mwelekeze mtoto wako katika njia sawa. Si jirani, mtoto amepigwa na jirani, enda ukampige nayo pia. No. Si maadili ya mtumishi wa Yesu Kristo ya kuwa jino kwa jino. Mtoto wako wangu amepigwa, enda ukampige pia. Huyu mtoto akiwa mkubwa, sinajua akipigwa na apiga, nitakuwa nimwelekeza katika njia ya uzima ama njia namna njia potofu. So imekupasa tufundishe watu pia watoto wetu, ama wakati kuna majirani zetu, hata watuudhi vipi, kwa sababu huyu mtoto wangu kupigwa ama huyu mtoto wako kupigwa, si yeye mtoto Bali kilicho ndani yako ndio kinatafutwa. Utoe Yesu wako, uingize hasira, ukaende ukaongee na yule. Na ukiongea na yule mawili matatu, dhambi umetenda moja tena. Lakini nao ulikuwa mtoto wako amepigwa na ukatulia naye, ukamwambia cheza cheza baba usitoke nje. Umeshinda ubaya kwa wema ama hujashinda? Bwana Yesu asifiwe. So tuilinde imani. Tuilinde imani ya Yesu Kristo. Imani tuliyopewa tuilinde, watumishi. Imani tuliyopewa tuilinde mia kwa mia. Tusiruhusu shetani atuondolee imani yetu. Tusiruhusu familia, jamii watuondolee imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi uchukie familia yako ama ndugu zako ama dada zako, la. Linda imani yako. Simama mahali uliko. Usiwachukie. Wakikuchukia wewe, acha wao wakuchukie wewe, lakini wewe wapende. Na katika kule wewe kuwapenda wao, kuna kitu watapata kwako. Lakini ukijitenga na Yesu wako, ya kuwa mimi nimetosheka na Yesu wangu, nyinyi bakeni, bakini na shetani wenu. Umepoteza nafsi ama hujapoteza? Imetupasa kuwapenda wote. Unawapenda wote, lakini huku unakuwa nini? Makini na njia yako. Unakuwa makini ukilinda imani yako iliyo kweli. Simama na kweli katika Kristo. Usimezwe na wanadamu. Wanadamu watakumeza, lakini Mungu analia, huyu mwanangu haya yote anayajua, kwa nini amepata vishawishi? Imekupasa kusimama na kweli yako, hata wakukatae, hata wakuchukie, simama na kweli wako na kuwapende. Wao wakikuchukia, wewe simama na upendo wako kupitia kwako. Leo hii kuna mmoja ambaye atakuwa amekuchukia, labda amepungukiwa na fedha. Ndugu yake ndio anakuchukia, lakini namba 500. Wewe usipatie 500 bali umpatie 1000. Ndio anajua amekuchukia, akakusengenya, akakutumia uchafu wote. Lakini wewe ile ubaya wake umegeuza nini? Kwa wema. Hii ambayo umemfanyia, ataenda akijifikiria, ni dada yangu, ni ndugu yangu, namchukia mimi, simtaki mimi, lakini hiki ambacho amekifanyia sinamaanisha huyu Yesu wake yuko tofauti, sinamaanisha huyu Mungu wake ambaye namba yuko tofauti, si jino kwa jino. Na itabidi ataanza kuja polepole tu akikutafuta uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu 5:27, 26, 27 nikimalizia.
Kitabu ni cha Ayubu mlango wa 5 mstari wa 26. Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu
Utafika kaburini mwenye umri mtimilifu
kama mganda wa ngano
kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake.
ulivyo wakati wake. 27.
Naam.
Tazama, haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yasikie uyajue, ili upate mema.
Tazama, haya tumeyapeleleza, ndivyo yalivyo, yasikie uyajue, ili upate mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tutafika siku yetu, ama nitafika siku yangu ya kufa nikiwa mwema na mtimilifu, kama nitafuata mapenzi ya Mungu, kama nitamheshimu Mungu kama Mungu, kama nitakuwa na hofu ya Mungu, kama nitakuwa ndani yangu na utakatifu, hili litatimia kwangu. Nitafika hiyo siku ya kulala, hakuna shida, hakuna shaka. Nitakuwa nimeyashinda ya dunia, nitakuwa nimeyashinda ya ulimwengu, nitakuwa mtimilifu. Utimilifu utakuja vipi? Tenda mapenzi ya Mungu mia kwa mia. Ukitenda mapenzi ya Mungu mia kwa mia, utakuwa mtimilifu hata siku yako ya kufa. Ukifa ni salama rohoni, ni salama kwa Baba, hauna shaka ndani yako, roho yako haina shaka, bali unajua mahali ambako unaenda. Lakini kama uko na njia mbadala ya kutokutenda sawa na mapenzi ya Mungu, hautafika mtimilifu. Hautafika mtimilifu kwa Mungu, bali ukifika kwa Mungu kuna madoa.
Roho yako iko na uchafu. Roho yako iko na uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna story moja. Tunatafutwa na shetani 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu alikuwa amejilinda kwa imani, akakataa yote ya Ibilisi, akakataa njia zote za Ibilisi, akawa yuko mkamilifu. Siku moja akalikwa kwa semina mahali, sema ametoka Nairobi, akaanza safari yake. Kumbe kuna kitu kimempungukia. Alipotoka akienda, shetani akapanga mpango huko mbele, mahali ambapo ataenda kulala, akamwekea akamsichana. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika mseme Nairobi, akaingia kwa ile mahali ambapo analala akingojea mkutano wake, ama mahali ambapo anafanya mkutano, hapo hapo wanalala. Lakini katika wale ambao walikuwa nao kwa mkutano pia kuna wasichana. Shetani akatumia wale ambao wanaita Bwana Yesu asifiwe, akawa yuko pamoja naye, wakakula naye, lakini mwishowe akamshawishi, wakaingia naye kwa chumba chake, akamfungulia shetani mlango. Kile kilichofanyika, walilala, lakini hakuamka tena. Hakuamka tena. Hapo alilala na ikawa ndio kwa heri yake. Kwa sababu gani? Hakuilinda imani yake. Hakuwa amekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunatafutwa na shetani. Katika ile jambo moja ambayo tutamfungulia nafasi ama tumpatie kibali, atatumalizia hapo. Hata turuhusu turudi nyuma tuje tuseme Yesu nisamehe. Hata kupatia nafasi. Ikiwa wewe umevunja ngome zake, umevunja madhabahu yake, umevunja kazi zake zote, leo hii amepata mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Tulio wateule tuko katika laini nyembamba. Adui anatutafuta. Na hata adui atutafute, lakini tuilinde nini? Imani. Lije lipi, lije lipi, linda imani yako. Tulinde imani. Hata siku Yesu akirudi, hata siku Yesu amenichukua ama amekuchukua, uende mahali pasawa. Uende mahali pasawa. Mungu tupatie heshima yake. Tusifanye Mungu kama mwanadamu. Usifanye Mungu kama mume wako, usifanye Mungu kama mke wako, usifanye Mungu kama ule bosi wako pale kazini. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumheshimu Mungu siku ya leo. Tumjue Mungu na tusimwekee Mungu viwango. Tusimpimie Mungu ya kwa hili atatenda ama hili atatenda. Yote ni yake. Na ile ambayo tunamalizia, Baba, mapenzi yako yatimie. Hata kama umeomba vipi, umeomba ni pesa, umeomba ni chakula, hajaleta. Acha Mungu abaki kwa Mungu. Shetani utamshinda ama shetani utamkasirisha wakati wewe umekosa chakula, alafu namwambia Mungu asante. Maanake shetani ameleta njama zake, ama Mungu ameruhusu ukose chakula ili umpatie sifa. Lakini wewe ukianza kulalamika, umeweza kulalamikia nani Mungu? That means uko haumwamini. Haumwamini yeye kuwa analeta ama haumwamini yeye kuwa ni Mungu. Ukianza kulalamika, shetani anampatia sifa. Lakini umekosa, muinulie Mungu mikono yako, mwambie Yesu, nakushukuru kwa ajili ya jambo hili, nakushukuru kwa ajili ya mapito yangu. Na hapo ataona kweli roho ya mtoto wangu ni amejidhili, amejishukisha kwa ajili yangu mimi. Hapo utapata njia nyingine. Mpige Yesu Kristo makofi. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo ama mchana leo, tusijipe haki kwa neno. Tusijipe haki kwa neno. Na tukionywa tuonyeke. Nimetangulia kwa mwanzo nikasema neno hili si hukumu mtu, sikwambii wewe, bali ni jinsi ilivyoandikwa kwa maandiko. Imetupasa kukaa vipi? Na kama imekugonga na kama imekugusa, ingia magotini, mwambie Yesu, Nisaidie kuniondolea uchafu ulio ndani yako, nikapate kutenda sawa na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hatarini. Na wengi ambao wanajiita Wakristo wanajipa haki katika matendo yao, ama hata kwenda kuhubiria hao ambao ni mataifa. Mfano mmoja, unaweza kwenda kuhubiria kuhusu pombe, atakwambia Yesu alitengeneza pombe katika Kana Galilaya. Atakwambia kuwa Paulo aliambiwa kunywa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kushindania neno hilo. Ikifikiapo mahali, acha mapenzi ya Yesu yatimie. Kwa sababu katika njia nyingi ambazo tunafanya, tunaona kuwa tunatenda, tunampigania Mungu, lakini bado yeye anajipigania mwenyewe. Yeye kazi yake anaifanya mwenyewe. Amina. Mungu atabaki kuwa Mungu. Sasa tuimbe wimbo mmoja tuombe, alafu tutamkaribisha mchungaji. Simameni kidogo. Mungu yuko na anatenda na hajapungukiwa na wala hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hajabadilika na hatabadilika hata siku moja.
Amina.
Amin.
Amina.
Nataka